Game imekwisha salama, wachezaji wametoka salama, Simba amepata ushindi. Lakini siwezi kulaumu sana vijana wangu kwa sababu of course wamefanya makosa ambayo yamesababisha Simba kupata ushindi. Lakini sikuona kwamba Simba kuna wamepata magoli kwa kusema kwamba wametuzidi au kitu gani. Kwa sababu wakicheza pasi wanacheza kwenye afu yao, kitu ambacho cha kawaida. Wanazengea waweze kupata mipira ili wapige long ball kwenye upande wa kulia au kushoto kwa mabeki wangu, kitu ambacho tulikuwa tumekidhibiti sana. Lakini matatizo kidogo walofanya defense yangu imesababisha tufunge. Otherwise timu yangu imecheza vizuri, nasema tutatoa ushindani katika ligi. Kwa ubingwa ndio malengo. Kwani wewe ukiwa unafanya kazi malengo yako sikupata mshahara mwisho wa mwezi? Sasa si malengo yetu tutakuwa nini? Ukisema tunataka kuwa malengo watu wanne, upumbavu. Sisi tunataka tuwe mabingwa. Nini siwezekane? Kwani wewe unajua kama utakufa? Si wako wengine unaona wamekufa na wewe utafuata siku yako tu. Kwani kufa si unaandikiwa? Kwa hiyo kwenye ubingwa jinsi gani unajipanga? Kama ulivyosema kuna dirisha dogo, tunaweza kufanya usajili mzuri ambao maisha yetu yataanza kwenda vizuri huko mbele na tukafanya kile tunachokusudia. Ubingwa hajaandikiwa mtu. Ubingwa tumeandikiwa yoyote ambaye amejipanga na kusajili vizuri. Simple like that. Hii jioni wametoka Yanga Afrika, timu kubwa kuliko Namungo. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Huyu anashinda, huyu anafungwa, huyu anakwenda, mwisho wa siku anapatikanika. Hata hao wawili walioingia Azam na Simba, mmoja atafungwa, atabaki mmoja. Ndio taratibu wa mashindano. Kwani Simba sikawa bingwa miaka 4, Yanga wapo, Namungo wapo na timu zingine zote zipo. Mimi ninachosema tu kwamba tumeona ubora wa Namungo, mimi na mwenzangu Janza tumechukua timu hii, ndio tumekuja kuchukua, tumekuja kwenye mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo tumeyatumia kama ni kigezo kizuri kwa kuangalia timu yetu iko vipi. So far tumeshukuru kuona wachezaji wetu wana uwezo, tutengeneze nini, wapi pazuri, wapi pabaya, ili maisha yaendelee. Lakini naamini kwenye ligi tutafanya kitu kizuri. Kazi ya sheha hiyo siwezi kusema, maana unanipa kazi ya utabiri. Sisi tunaenda kucheza, tuna mechi 19. Sasa mechi 19 nafikiri tutafungwa zote. Lazima tutashinda, zingine tutadraw nini, something like that. Otherwise tunajua kwamba timu yetu tukiandaa tutakuwa vizuri, maisha yataendelea.